Wa Masauti Logistic, of course tuko na viongozi ambao watatuambia Masauti Logistic ni nini na nini leo kimetusogeza hapa. Habari ya saizi?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Sisi tunakufahamu, ambao wanatazama sasa hivi hawakufahamu nafasi yako, na kwa uchache kabisa nini kimetuleta leo?
Okay, naitwa Veronica Pantaleo Banzi, ni meneja wa Masauti Logistic. Siku ya leo tumeandaa tafrija fupi ya kuweza kupongezana au kuweza kupongezana na kubadilishana mawazo na wateja wetu ambao huwa tunafanya nao logistic. Na siwezi kuongea mengi sana, nilikuwa naomba nimkaribishe marketing manager wangu, ana vingi vya kuwazungumza na vya kuelezea. Karibu.
Tajiri kabisa, habari yako?
Habari safi kabisa.
Hongera sana. Leo hii umekutana na wateja wako ambao umekuwa ukiwahudumia siku zote na sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka. So far nini ambacho kimekushawishi zaidi kufanya event kama hii, kukutana na wateja wako?
Asante sana. Kwanza nipende kujitambulisha mwenyewe. Kwa majina naitwa Karimu Mtila, ni Marketing and Communication Manager Masauti Logistics. Sisi kama Masauti Logistics shughuli zetu kuu ni kufanya clearing kwa maana ya kuondosha makontena bandarini na mizigo aina mbalimbali. Kwa hiyo tuna wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwa maana ni wateja wetu. Sasa tuna utaratibu kila mwaka huwa tunaandaa tafrija fupi ya shukrani kwa wateja wetu. Kama unavyofahamu kwamba Tanzania kuna kampuni nyingi sana za clearing. Kwa hiyo sisi huwa tunaandaa tafrija fupi kila mwisho wa mwaka ya kusema kwamba jamani, asanteni sana kwa kufanya kazi na sisi. Mwaka tunamaliza salama, tunashukuru sana. Takiana heri ya mwaka mpya ambao unaingia. Kwa hiyo sisi tuna utaratibu kila mwaka tunaita wateja wetu na wadau wote ambao tunafanya nao kazi kwa karibu katika kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo kwa mwaka huu, mwaka 2023, tafrija hiyo imeangukia siku ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 12, na ndio maana mnaona tuko hapa siku ya leo.
Sawa, ukipima kilichofanyika mwaka 2022 na mwaka huu 2023, najua mahesabu yashafungwa tayari. Umeona Masauti Logistic imepiga hatua kiasi gani katika dream zenu za kufikisha kampuni yenu?
So far tumepiga hatua kubwa sana. Sisi kupiga kwetu hatua tunaangalia kwanza wateja ambao tulikuwa nao mwaka jana tumewa maintain kuwa nao, lakini pia tumeongeza wateja wengine. Hayo mawili yote tumeachieve, kwa maana wale wateja wengi ambao tulikuwa nao mwaka jana 90% tuko nao, lakini pia tumeongeza wengine. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni achievement kubwa sana. No matter kitu gani, lakini sisi tunaangalia sana wateja. Unajua hii kazi ni ku maintain wateja. Unajua Tanzania kuna kampuni nyingi sana za clearing, lakini namna gani una maintain wateja wako kwa maana ya huduma nzuri, gharama zetu ni nafuu, na ndio maana hawa watu tuko nao. Kama ulivyoona hapa tuna watu wa mataifa mbalimbali. Mmeona hapo wa China wamejaa, wa Tanzania na watu kutoka mataifa mbalimbali tunafanya nao kazi. Kwa maana hiyo kwamba huduma zetu ni mzuri sana, na ndio maana hawa watu tunaendelea kufanya nao kazi.
Okay, ni watu ambao pia umesema mnafanya na watu wa mataifa mbalimbali. Ni Wachina wameonekana ni watu wengi sana. Pengine ni watu ambao pia mnafanya nao kazi kwa asilimia kubwa ama ni vipi?
Uzuri ni kwamba kwanza tumepata bahati kwenye kampuni yetu, mimi najua kuzungumza Kichina. Kwa hiyo wao imekuwa rahisi sana kufanya mawasiliano na sisi. Wanapenda sehemu ambayo kwao itakuwa wataweza kufanya mawasiliano, lakini pia bei zitakuwa nafuu. Mimi naweza kuzungumza lugha ya Kichina. Kwa hiyo kwao imekuwa kama ni nyumbani. Kwa hiyo hata kwenye mawasiliano kukiwa na changamoto wanaweza kanipigia tukawasiliana vizuri. Kama unavyofahamu Wachina bwana, wao mara nyingi wanajua lugha yao tu. Kwa hiyo ukimkuta mtu ambaye anaweza kuzungumza lugha yao, wanaona kama ni rafiki yao. Kwa hiyo pia hiyo imekuwa advantage kwetu, na ndio maana unaona hawa Wachina wako wengi sana. Sisi tunajaribu kuwa maintain sana kwa vile ambavyo wao wanahitaji. Wanajisikia kama wako nyumbani, wanafanya kazi na mtu ambaye ni ndugu yao. Na ndio maana unaona hapa Wachina wako wengi sana na wengine hapa hawajafika. Tunao wengi sana. Hao ni baadhi tu, kama unavyojua leo ni Jumapili, wamekuja wachache kuwakilisha.
Tunafahamu juhudi za serikali katika kupush sekta nzima ya bandari pale. Tumeona mchakato ulivyoanza mpaka sasa hivi kuna improvement kubwa sana ambazo zinaenda kufanyika. So far labda ungeshare nasi challenges ambazo mpaka sasa makampuni ya logistic, ukiachilia mbali hii challenge ya kwamba mizigo inachelewa kutokana na mashine kuwa chache za kushushia mizigo, ambazo pengine mngetamani serikali izidi kuimprove sehemu fulani ili mwisho wa siku wafanyabiashara pia wapate mizigo yao kwa haraka zaidi na challenge zingine pia wakapate faida, biashara iendelee.
Unajua bandari kuna utaratibu, umeelewa? Ukifuata utaratibu wa bandari kila kitu utakiona kiko sawa. Lakini challenge kubwa ambayo sasa hivi iko kubwa sana ni ya kuchelewesha mizigo. Unajua ile inakuja kuleta challenge zingine. Mzigo ukichelewa tayari unakuja kuathiri na michakato mingine. Kwa hiyo hili jambo la kuchelewesha mizigo ndio linakuja kusababisha challenge zingine. Kwa hiyo tunaomba tu serikali, ucheleweshaji wa makontena unakuja kuleta changamoto nyingine ya sisi kugombana na wateja, wanadhani kwamba labda tumewatapeli au kitu kingine.
Kwa hiyo ni challenge inasababisha challenge zingine nyingi sana.
Mnajivunia nini sasa kwa tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka? Labda mapato yameongezeka kwenye kampuni ama nini?
Yeah, of course, ukiwa na wateja, ukiwa na huduma mzuri, mapato yataongezeka. Mapato lazima yaongezeke kwa sababu tumeongeza wateja na timu imeongezeka. Unajua ukiongeza wateja na timu itaongezeka. Mwanzo tulikuwa na timu ndogo sana, lakini sasa hivi tuna timu kubwa sana. Kwa maana gani? Maana yake tunahitaji ufanisi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo, kuwa na ufanisi, tija itapatikana tu.
Okay. Kuelekea mwaka 2024 labda kuna mipango mikakati ya kampuni. Mipango ni ipi?
Mipango yetu sisi siku zote ni namna gani ya kuongeza wateja. Tayari tulikaa vikao na bodi ya wakurugenzi na staff wengine kuhakikisha mwakani tunaongeza wateja zaidi ya hawa tulionao kwa kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kwenda China. Unajua hii mizigo mingi hapa Tanzania asilimia kama 60 inatoka China. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba vijana wetu wanaenda kule China kuhakikisha kwamba wanatafuta masoko na kuitangaza kampuni yetu. Kwa hiyo mipango iko mingi sana kuhakikisha kwamba tunazidi kukua. Hapa tulipo bado tupo pazuri, lakini tunahitaji tuwe zaidi ya hapa.
Langu la mwisho, tunafahamu wafanyabiashara ni wengi Tanzania, wafanyabiashara wadogo wadogo, labda ongea nao. Mtu anafikiria labda nikiagiza mzigo wangu kutoka China uje hapa nitasumbuka, mara labda kwa sababu naagiza kitu labda cha hela ndogo itakuwa ni changamoto, labda watu wanipokea. Hebu zungumza na wafanyabiashara lile daraja la chini kabisa, waepuke kidogo gharama za hapa, lakini pia wape faida za kuchukua mizigo kutoka sehemu kwenye soko kabisa huko China na kuleta na kupitia Masauti kwenye in terms of muda wa kufika mzigo, lakini pia bei za kusafirishia vitu ziko vipi kwenu?
Unajua biashara kwanza ni mzuri, lakini pia na changamoto. Kwa hawa wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo kutoka China, of course wenyewe wanafahamu. Ukiwa kwanza wanatakiwa makini sana na watu ambao wanaoagizisha mizigo. Unajua sasa hivi China kule kuna baadhi ya watu wanafanya biashara za kitapeli. Kwa hiyo kwanza mtu ambaye anatakiwa kuagiza mizigo China ahakikishe kwamba watu ambao wanafanya nao kazi ni watu salama kabisa, kama Masauti Logistics. Kuna baadhi ya maagent wapo, lakini kuna wengine sio waaminifu. Unaweza ukaagiza mzigo wako mwaka mzima hujaupata, mwingine asipatikane kabisa kwenye simu. Kwa hiyo hakikisha kwamba ili biashara yako ifanye vizuri, hakikisha kwamba unakutana na maagent ambao ni salama kabisa. Hakikisha kama Tanzania hapa kuna ubalozi wa China, kule China kuna ubalozi. Hakikisha hata wale wafanyabiashara wakubwa jaribu kuuliza kwamba watu gani ni salama kuagiza mizigo. Hapa ndipo wafanyabiashara wengi wadogo wanakwama. Mtu ana mtaji mdogo anaagiza mzigo China, anakurupuka tu. Mwisho wa siku anaagiza mzigo kwa mtu ambaye si sahihi. Na wakati mwingine kwa sababu mtu hajui biashara ikoje, anaweza akaagiza mzigo China, akanunua bei kubwa kuliko ya bei ambayo unauzwa Tanzania. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana. Ukipata chimbo mzuri China na kununua mzigo, biashara ni mzuri sana. Yaani ukipata chimbo China ukiwa na mtaji wako mdogo tu, baada ya mwaka miaka miwili umetoboa.
Kampuni ya Masauti iko China tu ama na nchi tofauti tofauti?
So far sasa hivi tumebase sana na China, lakini mwaka ujao tumepanga kuingia Dubai na nchi zingine, lakini kwa sasa hivi tunafanya sana China.
Okay. Kwa asilimia ngapi Masauti imeweza kuajiri vijana kutoka Tanzania ambao pia hata pia wanafanya kazi wakiwa nje ya nchi, kwa maana kwamba China?
Unajua China tuna vijana kule kwa ajili ya kufanya marketing, lakini kuhakikisha kwamba unajua kule China lazima tuwe na godown. Kwa hiyo China tuna godown ya kukusanya mizigo. Kwa hiyo tuna vijana wetu kule na viongozi ambao wana kazi ya kukusanya oda za wateja. Sisi tukiwa hapa tunawatumia oda, wao wanaenda masokoni na kukusanya mizigo yote kuipeleka kwenye usafirishaji na kuja Tanzania. Kwa hiyo kule China tuna timu kama ambayo iko hapa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Asanteni sana, karibuni.